Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Tunakwenda kuangazia gazeti pekee ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo Jumapili tulivu, gazeti ambalo linakupatia habari za michezo sambamba na habari za burudani, nalo ni gazeti la Sports Extra. Kupitia gazeti la Sports Extra unaambia kwamba Yanga na Simba za banana mbavu mara baada ya kutoka sare ya bila kufungana. Mbona hamuongei? Unaambia kwamba mbona hamuongei? Wakongo waiteka Darby, Yanga wagoma kutoka kileleni. Kwamba Wakongomani waiteka Darby. Tukiangalia upande wa Simba walikuwepo Wakongomani, alikuwepo Mkongomani, upande wa Yanga alikuwepo Mkongomani. So wanasema kwamba Wakongo waiteka Darby, Yanga wagoma kutoka kileleni. Babla azuiliwa kuiona Simba. Babla ambaye ni CEO wa Simba siku ya jana alizuiliwa kuingia uwanjani kutazama mchezo wa Darby kati ya Simba na Yanga. Alizuiliwa na maafisa wa TFF. Unaambia kwamba Nabi akabidhiwa rungu Yanga. Nabi akabidhiwa rungu Yanga. Makusu awaita Yanga mezani. Jean Marc Makusu kwamba amewaita Yanga mezani ni kwa ajili ya mazungumzo. So kupitia dirisha dogo la usajili tusishangae kumuona Jean Marc Makusu akijiunga na Yanga. Zimesalia siku tatu kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 kisha kutamatika tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Biriani iendelee. Leicester City na Newcastle ni leo Jumapili saa 11 jioni. Real Madrid na Atletico Madrid ni leo Jumapili saa 5 usiku. Je, kupitia gazeti la Sports Extra ambalo linakupa habari za michezo sambamba na habari za burudani, utakuwa na maoni yapi na habari kubwa zikizungumzia Darby kwamba mbona hamuongei? Wakongo waiteka Darby, Yanga wagoma kutoka kileleni, Babla azuia kuiona Simba. Share maoni yako kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.